Hivyo karibuni sana.
You are most welcome.
Lakini kabla hatujaendelea,
Before we begin,
nina salamu chache na shukrani.
I have a few Thanksgiving greetings.
Kwanza kabisa mshukuru Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi,
First of all, I the creator of heaven and earth,
kwa kutuwezesha kufika leo.
to enable us to reach today.
Ilikuwa ni siku ya matarajio tulikuwa tufike,
It was the day that we longed for reaching,
lakini kwa uwezo wa Mungu.
but it has reached me by the power of God.
Pia tunamshukuru Mungu
We also thank God
kwa kutuwezesha kumaliza muhula wetu wa masomo.
to enable us to finish these studies.
Kwa kweli jina la Bwana litukuzwe sana.
Praise be the name of the Lord.
Ilikuwa sio rahisi, lakini ni kwa nguvu za Mungu na neema zake.
It wasn't easy, but through the power of God it was easy.
Pia namshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya mwaka wa tatu
I also thank God today for the third years
ambao sasa tunavyosema ni associate.
they are associates.
Punga mkono namna hii.
Associates.
Bwana awabariki sana.
May God bless you.
Bwana awabariki sana.
May God bless you.
Kwa kweli umekuwa hapa kwa muda mrefu, lakini jambo la kumshukuru Mungu sasa mmemaliza.
It's a thing to thank God that you are finished today.
Karibuni katika juma hili la mibaraka.
You are welcome to this week of blessings.
Amina.
Amen.
Baada ya kusema ya shukrani hizo kwa Mwenyezi Mungu, na washukuru wana kanda ya Kudazo.
After saying so, I thank also the members of the Kodazo Zone.
Najua kuna matawi mbalimbali hapa,
We have different branches here.
ni wachache. Kwa mmoja wenu mnaweza mkanyosha mkono, mnaweza mkatupungia mkono kutoka nyuma sherehe.
They are few. With you, you can wave. Those of you, you are most welcome.
Bwana awabariki sana marafiki zetu. Nafurahi binafsi, nafurahi kuwaona.
It is my pleasure to see you.
Pia nawashukuru wanachama wote wa TUCASA Duce
I thank also the other members of the TUCASA Duce
kwa moyo mkuu, kwa moyo mkuu mpaka sasa tuko pamoja.
with a great heart that we are together today.
Bwana awabariki sana.
May God bless you.
Tupungiane mikono.
You can wave.
Amina sana.
Amen.
Pia nawashukuru viongozi
I would like also to thank the leaders
kwa kupigana na kupambana mpaka sasa tumefikia hapa.
that they fought until here.
Najua sio kazi ndogo ambayo mnaifanya.
It is not easy. It's not a simple task.
Bwana awabariki sana.
May God bless you.
Pia tunashukuru kamati ya kambi
We also thank the committee of camp meeting.
inafanya kazi mpaka sasa maandalizi yote yamekamilika.
It works till today.
Bwana awabariki sana.
May God bless you.
Hivyo tupeane ushirikiano sote
We need cooperation together when we begin to get these blessings that we may get all of us.
ili tunapoanza kupata mibaraka hii tuipate sote. Bwana awabariki sana.
May God bless you.
Nyingine ni salamu kutoka kwa mchungaji wetu
We have greetings from our pastor.
Pastor Shadrack Masumbuko, yuko Uganda, anawasalimia sana.
Pastor Masumbuko is in Uganda. He greets you a lot.
Wangapi wamepokea hizo salamu?
How many of you are receiving the greetings?
Bwana awabariki.
May God bless you.
Pia associates nao wanawasalimu sana,
The associates also salute you.
wanawasalimu sana.
They salute you.
Bwana awabariki. Pokeeni hizo salamu, punga mkono namna hii.
May God bless you. You can wave.
Bwana awabariki.
May God bless you.
Kingine tulipanga mwanzoni kabisa mwa semester mwa uongozi kuwa na vitu baadhi kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Another thing, previously, we planned to have some things for the work of God.
Hivyo mpaka sasa tunavyosema hivi tunamshukuru Mungu kama mnavyoona.
I thank God as you see, for the first time,
Kwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
praise be God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord,
Kuwa na mimbari ya namna hii
to have such a pulpit.
sio kazi ndogo, tulikubaliana tukalifanyia kazi.
It is not a simple task. We agreed together and we worked on this.
Wiki iliyopita hapa, lakini katikati ya wiki pia tukakamilisha zoezi.
We have a pulpit here. In the middle of the week, it is a thing to thank.
Jambo la kumshukuru Mungu. Baada ya kusema hivyo,
After saying so,
tunajua kwamba leo ndo tunaanza kambi yetu
we exactly know that today we are going to launch our camp meeting.
na tulitegemea kwamba tuwe na wachungaji wetu siku ya leo,
We expected to have our pastors today, but
lakini taarifa mpaka jana walisema hawataweza kufika kwa sababu wako kwenye kambi la wachungaji pale Ilala,
they said that they can't be here today because they went to attend the camp meeting in Ilala.
na leo wanahitimisha,
Today they are going to wind up,
na baada ya hapo watafanya maandalizi machache,
and thereafter they are going to make some preparation.
na kesho asubuhi
But tomorrow.
Hivyo mambo yatakuwa vizuri sana.
Things will be very good.
Amina.
Amen.
Baada ya kusema hayo, natamani sasa tuingie katika tafakari ya leo.
After saying so, it is my pleasure to enter into the
Bwana anatamani kuongea nasi mchana wa leo
The Lord wants to speak to us today
katika somo ambalo linasema
in the lesson which says,
ijue nguvu iliyoko ndani yako.
"Know the power of God within you."
Na kabla tujaendelea sasa,
And before we proceed,
niwakaribishe sote tufumbe macho yetu
let us close our eyes to pray.
tuombe. Na kushukuru Baba yetu mfalme wa mbingu na nchi,
Our Heavenly Father, the creator of heaven and earth, we thank you.
Mungu mfalme, kwa muda mwingine huu ambao unazidi kuwa pamoja nasi kwa mibaraka mingi mingi ambayo umetumiminia.
The Prince of Peace, God, it's another time that you keep on being with us, with the blessings that you pour to us.
Baba, tunasema asante.
We say thank you, God.
Muda huu tunatamani kusikia sauti yako kutoka katika neno lako.
It is our pleasure to hear your voice from your word.
Baba wa mbinguni, katuongoze kwa Roho wako,
May you lead us, our Heavenly Father,
nami niliye mdogo kabisa ukaweze kunitumia kama chombo tu, lakini mnenaji ni wewe,
and use us as vessels only, and be seen.
ukaonekane wewe. Tusaidie sote neno hili ambalo tunaenda kulisikia likaweze kutuandaa katika marejeo yako ya mara pili
Help all of us. The word that we are going to listen, let it get us prepared for the second coming
na kuishi maisha ya kujiandaa kwa ajili ya ufalme wako
and live the life to prepare for your kingdom in this wicked world.
katika ulimwengu huu uliochafuka. Tunaomba na kuamini
We pray and believe in Christ's name, amen.
katika jina lako Yesu Kristo, amina. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza
In the book of the First John,
sura ile ya pili mstari wa 14
chapter 2, verses 14,
tunaweza tukafungua hapo.
we can open the Bible.
Kumbuka somo nimelipa kichwa kinachosema
Remember, the lesson is entitled,
ijue nguvu iliyoko ndani yako.
Know the Power That Is Within You.
Katika kitabu hicho, kama umefika sema amina.
If you have reached, say amen.
Sema amina.
Say amen.
Amina.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 14, neno la Bwana linasema,
The book of the First John, chapter 2, verse 14, it says,
nimewaandikia ninyi akina baba
I write to you, fathers,
kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
because you know him who is from the beginning.
Nimewaandikia ninyi vijana
I write to you, young men, because you are strong,
kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu,
and the word of God lives in you, and you have overcome the evil one.
nanyi mmemshinda yule mwovu. Kwa sababu siku ya leo
Because today,
asilimia
99%
ni vijana tulioko hapa,
are youth who are here.
na kulingana na somo nilivyoliandaa,
According to the lessons preparation,
tutaanzia ile sentensi ya pili
we shall begin from the second phrase
ya kifungu ambayo inaanzia nimewaandikia ninyi vijana
from this verse, which starts with, I write to you, youth,
kwa sababu mna nguvu
because you are strong
na mmemshinda yule mwovu.
and you have overcome the evil one.
Katika maisha ya mwanadamu, Mungu aliweka nguvu ya pekee ndani yake
In the life of man, God put unique power in him.
katika wakati fulani wa umri wa mwanadamu, katika umri wa mwanadamu.
In the age of man,
Na kama tunavyofahamu, mwanadamu anazaliwa, anakuwa
as we know, man is born, he grows up,
mtu mzima,
he grows and becomes an adult.
anakuwa mtu mzima, anaingia kwenye uzee,
He grows to adulthood, to elderly.
na baada ya uzee anapumzika.
Thereafter, he dies.
Ndiyo maisha ya mwanadamu katika ulimwengu huu.
This is the life of man in this world.
Lakini
But
katika umri tofauti tofauti wa maisha ya mwanadamu, naamini tunafahamu kuna umri ambao ukifika mtu anakuwa na nguvu ya kufanya vitu vikubwa
in different age, we exactly know there is the age that when it reaches, the man becomes so powerful to make great things.
kuliko umri mwingine. Kwa mfano, Tunaposemea watoto labda kuanzia mwaka mmoja
For example, When we speak of the little babies from the 1 year to 15 years,
tuseme mpaka miaka 15, anaweza asifanye chochote kitu kikubwa,
he might not do something
kwa sababu atakuwa bado
because
hajawa na huo uwezo na hatakuwa na ule uwezo au nguvu ya kufanya hata kazi.
he is still young and he can't work.
Lakini kwenye hicho kipindi cha adolescence tunaita
But in the period of ujana
kuelekea early adulthood,
to ukubwa,
ambao ni miaka 15, 16, 18 hapo na kuendelea, na umri hapa, tuna nguvu kubwa sana iliyoko ndani yetu
ranging from 15 to 18 and on, we have power within us that God has set.
ambayo Mungu ameiweka. Lakini hii nguvu tulionayo sasa hatutakuwa nayo milele zote katika ulimwengu huu.
And this power that we have, we will no longer have in all ages in this world.
Kuna muda itafikia
There is a moment that we reach,
nywele zikiwa nyeupe,
the hair will be white.
na kama hazitakuwa nyeupe zimeisha nywele,
They will have been removed.
tutakuwa tunasimulia kipindi chetu
We will be telling stories of our past events, talking while strong.
tukiwa tuna nguvu, tulikuwa tunafanya hivi na hivi, na
We were doing this in the past. But at that time,
hauwezi ukafanya jambo lolote.
you can't do something.
Naamini utanielewa kwa sababu tuna mababu zetu,
I believe that you get to understand because
tuna mababu zetu,
we have our forefathers, the elderly.
wale wazee huwa wanatusimulia, walikuwa vijana kama sisi,
They tell stories to us. They were young people like us,
lakini wako katika huo umri.
but they are in that age.
Na unapomwona kikongwe, unapomwona mtu mzee,
Pardon? When you see an old person,
usifikiri alizaliwa hivyo.
don't think that he was born in such a way.
Alikuwa kama kijana kama mimi,
He was a young person like you, and he was a young person like me.
alikuwa kijana kama wewe. Lakini hizo ni hatua za ukuaji wa mwanadamu.
These are the stages of man's growth.
Lakini kama somo linavyoelekeza, ijue nguvu iliyoko ndani yako.
According to the lesson, if that power that exists in you,
Na maandiko yanasema, nimewaandikia ninyi vijana
the writing say that I write to you, young men, because you are strong
kwa sababu mna nguvu na mmemshinda yule mwovu.
and you have overcome the evil one.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Punga mkono kama tuko pamoja.
Wave it this way.
Sasa natamani tuendelee, ambapo wakati huo
At that time, when that time reaches
ukifika wa nguvu, miaka 15 mpaka 50 na hapo,
15 to 50,
mwanadamu huweza kufanya mambo makubwa sana
you can do great things as a human.
endapo atagundua siri ya nguvu yake hiyo
When he discovers the secret of that power that God has put in him,
ambayo Mungu ameiweka ndani yake kwa na kuijua nguvu hiyo na kuifanyia kazi.
and after knowing that power and working on it,
Na katika kipindi hiki mtu mafanikio yake yamejaa katika
in this period, one success is full in that age.
sio mafanikio ya maisha, mafanikio ya kiuchumi
Economic success and spiritual success.
na mafanikio ya kiroho. Katika kipindi hiki ambacho nguvu hii
In this period, which that power
inakuwepo
exists,
ni kipindi cha ujanani.
is youth.
Kipindi hiki ndicho chanzo na siri ya mafanikio makubwa katika maisha ya mwanadamu,
This period is the source of success in one's life
kwa sababu ya nguvu hiyo kutoka kwa Muumba.
because of that power that comes from God.
Kutoka katika kitabu cha
From the book
Mhubiri sura ile ya 12 mstari wa kwanza,
of Ecclesiastes,
ambapo inasema,
it said,
mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Mhubiri, I mean Proverbs. No. Chapter 12 verse 1.
Ecclesiastes chapter 12, verse 1.
Natamani tufike hapo sote. Tufike hapo sote. Ukifika sema amina.
If you reach there, say amen.
Sijasikia vizuri amina.
I haven't heard amen Say amen.
Amina. Fungu la kwanza anasema,
The first verse says,
mkumbuke Mungu Muumba wako
remember your Creator in the days of your youth,
siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
before the days of trouble come,
wala haijakaribia miaka utakaposema,
and the years approach when you will say, I find no pleasure in them.
mimi sina furaha katika hiyo. Katika kipindi hiki niwaambie vijana wenzangu wanatuka
In this period, tell your fellow youth. I tell my fellow TUCASA members and my fellow university scholars,
na wanachuo wenzangu, umri tulio nao
this age is the age of success,
kiroho, kimwili,
physically and spiritually,
kwa sababu Mungu ameweka nguvu ndani yetu.
because God has set that power in you.
Na katika kipindi hiki tuna nguvu ya pekee kumshinda mwovu,
And in this age, we have a unique power
ya kumshinda mwovu.
to overcome the evil one.
Lakini shetani
But Satan,
naye kwa kulitambua hilo
by knowing that one,
ameshambulia sana nguvu hiyo
has assaulted or attacked that power in this age of man,
katika umri wa mwanadamu, kiasi kwamba kumfanya mtu huyo akose ramani ya maisha
the extent of making him lose the map of life.
katika mafanikio na kumfanya ajitenge na uso wa Bwana
And he has made man be parted from the face of God
kwa kumpa tamaa za mwili
through carnal lust, the lust of the flesh, and after its kinds, as it is displayed from the book of Galatians.
kwa aina zake, kama inavyoelekeza Wagalatia sura ya 5 mstari Wagalatia. Tufungue hapo tuangalie mambo ambayo
The book of Galatians, the things
yanatupotezea ramani ya maisha yakiwa yanachochewa na mwovu,
which make us lose the map of life, provoked by the devil.
kwa sababu ametambua nguvu iliyoko ndani yetu.
Because he has recognized the power that puts in you.
Tukiitumia vizuri tutamshinda na tutakuwa na maisha mazuri.
If we use it well, we will overcome him, and we will have good life.
Hivyo ametutega kwa vitu mbalimbali.
He has parted us.
Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 fungu lile la 18, tufike sote hapo. Kama ukifika sema amina. Neno la Bwana linasema chapter 5 verse 18.
Amen.
Neno la Bwana linasema,
The word of God says,
lakini mkiongozwa na Roho
but if you are led by the Spirit,
hampo chini ya sheria.
you are not under the law.
Kwa lugha nyingine, tukiongozwa na nguvu hii ambayo Mungu ametupatia ndani yetu,
In other words, if we are led by the power that God has put in us, we won't be under the law.
hatutakuwa chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
The acts of the flesh are obvious:
ndiyo haya: uasherati,
sexual immorality, impurity, debauchery, idolatry, and witchcraft, hatred, discord, jealousy, fits of rage, selfish ambition, dissensions, factions, and envy, drunkenness, orgies,
uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo.
and the like.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
I warn you as I did before, that those who live like this will not inherit the kingdom of God.
hawataurithi ufalme wa Mungu. Haya ndiyo mambo yanayotupotezea na yanayoharibu nguvu iliyoko ndani yetu,
These are the things that distract the power that exists in us.
ambayo siku ya leo tunatamani tutambue,
It is my desire today that we know them.
ili kama tulikuwa tumekosea mahali fulani,
If we know that we have erred somewhere,
tuamke tutembee.
let us rise up and walk.
Katika umri huu tulionao, mafanikio ndio yale yale, iwe ya kiroho na ya kiuchumi au ya kimwili.
In this age that we are living, the success, spiritual success, economic success, even physical success.
Najua kwamba
I know that
sisi ni Waadventista wa Sabato, tunamsubiri Yesu Kristo
we are the Adventists. We are waiting for Jesus Christ while keeping on keeping the Sabbath of the Lord
huku tukiendelea kuitunza Sabato ya Bwana kwa ajili ya maisha ya umilele.
for Life of eternity.
Lakini katika maisha ya huu ulimwengu
But in this worldly life,
tunatamani kutembea yake ili kujiandaa kwa ajili ya umilele.
we long for walking in his order, on his ways, while preparing ourselves for eternity.
Na ili tujiandae vizuri kabisa kwa 100%
For us to get prepared, well, 100%,
lazima tutimize mambo makubwa mawili.
we have to fulfill two great things.
Jambo la kwanza
The first thing,
ni kujiandaa kiroho,
pardon,
kuweka vizuri uhusiano wako na Mungu
making your relationship with God,
vizuri kabisa.
initiating it well.
Kama ni kanuni na taratibu za Bwana,
If it is God's principles and regulations, let us live them.
ni kujitahidi na kuziishi, na tujiandae hivyo kama Yesu anakuja kesho.
And let us get prepared in such a way as if Jesus will come tomorrow.
Lakini Yesu katika Injili ya Luka
In the book of Luke, Jesus
anawaambia wanafunzi wake kwamba fanyeni biashara mpaka nitakapokuja.
that
Fanyeni biashara mpaka nitakapokuja.
do business until I come.
Tunapokuwa tunamsubiri Kristo,
As we wait for Jesus Christ,
tukiwa tunajiandaa kiroho na kusaidia wengine kwa kujihusisha, kama mwanzo wetu wa makambi unavyosema, nitakwenda kwa kujihusisha.
getting ourselves prepared spiritually and helping others, involving ourselves, as this principle says, we have to work
Lazima tufanye kazi na tuwe na mafanikio ili kutimiza mahitaji yetu ya kimwili.
and have success to fulfill our physical needs.
Hayo ndiyo mambo makuu mawili
These are the two great things in our life.
katika maisha yetu. Na ukifanikiwa jambo moja
If you achieve in one thing, then you fail in another thing,
ukashindwa kufanikiwa lingine, mwendo wako utakuwa mgumu sana katika safari,
your work won't be good, your journey.
kwa sababu unaweza ukawa yuko vizuri kiroho,
You can be good spiritually.
umekula magongo vizuri
You have read the scrolls well, and you long for taking message to other people.
na unatamani upeleke ujumbe kwa watu wasiomfahamu Kristo, lakini kama hauna chakula,
But if you have food,
hauna nguo hata za kuvaa, bado umaskini ni mkubwa,
you have no clothes to put on, you are poor, totally.
itakuwa ni ngumu sana.
It won't be easy.
Kama mnavyoona ndugu zangu,
As you see, my fellow,
kanisa letu ili liendeleze kazi ya utume
this church of ours, for it to
linahitaji nguvu ya fedha
prolong this message,
na nguvu ya Roho Mtakatifu.
money is required and the Spirit is required.
Ndio mahitaji makuu mawili, ambapo hitaji kubwa zaidi ni Roho Mtakatifu, lakini linaenda sambamba na hitaji la fedha.
The best we need is the Holy Spirit, but it goes in line with money.
Lazima tushindane na umaskini,
We have to strive against the poverty.
tule vizuri,
We have to eat well, to sleep well, to live well, to bring tithes on offerings.
tulale pazuri, tuishi vizuri, tulete zaka na sadaka, na kazi ya Mungu itaendelea.
And the work of God will proceed.
Haleluya!
Hallelujah.
Hivyo ndivyo Mungu vitu anavyohitaji katika maisha yetu.
These are the things that God needs.
Tuko hapa tunasoma, lakini taifa linatutegemea,
We are here, we are studying. But the nation,
familia zinatutegemea,
the families depend on us.
hata kanisa linatutegemea.
Even the church depends on us.
Tunatamani sasa tujitambue,
We long for recognizing ourselves.
tuitumie vizuri hii nguvu
We have to use this power well that exists in us for the things to be well.
iliyoko ndani yetu ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kuna muda mwingine tunasoma unabii, baadhi ya vijana walisoma unabii,
Sometimes youth is read prophecy.
wakasema Yesu anakaribia kuja,
And they said that
wakaenda msituni kujiandaa.
Jesus was at hand to come.
Cha ajabu, njaa iliwapiga na wakarudi,
They went to the forest to prepare. They came back.
kwa sababu hawajadumisha msingi ambao Mwenyezi Mungu anataka. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatakiwa tutambue hilo ili mambo yaweze kwenda vizuri.
My brethren, for the things to go well.
Katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 119
In the book of Psalms chapter 100,
mstari ule wa 9, tufungue hapo alafu tupause kidogo. Ukifika hapo pause.
We have known our enemy,
na anapambana ili kutuangusha
and he fights to get us fallen and to destroy the power that lives in us.
na kuiharibu nguvu iliyoko ndani yetu. Sasa tufanye nini?
What shall we do then?
Mshike mkono jirani yako.
Hold your friend's hand.
Mshike mkono jirani yako.
Hold the hand of your friend.
Mwangalie usoni.
Look at his
Muulize,
Ask him or her, what shall we do?
tufanye nini sasa siku ya leo? Tufanye nini? Muulize.
What shall we do? Ask him or her.
Amesemaje?
What has she said?
Basi tutasoma hilo fungu la Zaburi
We shall read from this
119 na lile fungu la 9.
chapter 119.
Anasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? 119 verse 9.
How can a young person stay on the path of purity?
Tarudia.
I shall repeat.
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
How can a young person stay on the path of purity?
Kwa kutii akilifuata neno la Mungu.
By living according to your word.
Kwa kutii
By living according to your word.
akilifuata neno lako, neno la Bwana, maandiko matakatifu, Biblia takatifu.
The word of the Lord. The Holy Scriptures. The Holy Bible.
Hapo ndipo tutaweza kuisafisha njia yetu
This is where we get to make our path pure as youths.
kama vijana, na tutamshinda mwovu, kwa sababu kuna nguvu kubwa ambayo Bwana ameiweka ndani yetu,
And we will overcome the devil because the power exists in us.
na tutafanikiwa kimwili na tutafanikiwa kiroho zaidi.
And we will make it physically and spiritually.
Tutaishi maisha mazuri hapa duniani ya kumtukuza Mungu na kuwapendezesha wanadamu wenzetu, huku tukijiandaa kwa ufalme wa mbinguni.
We will live good life in this that glorifies God, while getting us ourselves preparing for eternity.
Niwapatie mfano.
Let me give you an example.
Najua katika ulimwengu huu, kwa wakati huu na mimi ni kijana, tunaishi pamoja, tunasoma pamoja, tuna socialize, lakini kuna maneno mengi nimekuwa nikiyasikia,
In this world, I am a youth. We live together. We study together. We socialize. There are many different things that I've been hearing, inside the church or outside the church,
iwe ndani ya kanisa au nje ya kanisa, ambayo yamejaa kwenye vichwa vyetu vijana.
which are popping up in our heads as youth.
Muda mwingine hata maombi yetu yamekuwa maombi ya malalamiko kwamba Bwana, unajua sisi ni vijana bado.
Lamentations. You know, we youths, praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bila shaka hata ninyi mmesikia.
Perhaps,
Unajua sisi bado vijana,
we as youths, sometimes the body is active.
muda mwingine mwili unachemka. Nani alikwambia hivyo?
Who told you that the body is active?
Katika mfano wa Yusufu,
Taking an example of Joseph, Daniel and his fellow, they were youths like us.
Daniel na wenzake walikuwa ni vijana kama sisi. Yusufu aliuzwa akaingia Misri akiwa na umri kama miaka 17,
Joseph was sold in Egypt, aging 17.
na kina Daniel walienda utumwani huko wakiwa kwenye huo umri.
And Daniel was taken to Babylon. They were at the same age.
Ni vijana tu kama sisi, rika kama hili hili.
They are youths like us. The age, the same age to us.
Walikuwa hawana hata familia,
They hadn't families.
hawajaoa kama sisi asilimia kubwa, lakini wakaenda kwenye mataifa ambayo hata Mungu hayamfahamu.
They never got married. But they went to the nations unknown.
Yusufu akaenda taifa la Misri,
Joseph was taken to Egypt.
hao nao wakaenda kwenye taifa la Babeli.
These ones went to the nation.
Ni mataifa ya kipagani,
These are heathen
na walikuwa vijana kama sisi hivi hivi.
nations. They were youths like us.
Maisha yalikuwa ni haya haya.
They were living the same life to us.
Walikuwa wamelelewa katika misingi ya kumjua Mungu hivi hivi kama sisi,
They were brought up in the same principles.
lakini walifanya mambo makubwa na Mungu alitukuzwa na akainuliwa katika hayo mataifa.
But they did great things. And God was glorified and exalted in those nations.
Nani asiyejua historia ya Yusufu?
Is there anyone who doesn't know about the story of Joseph?
Nani mchana wa leo ambaye hajui historia ya Yusufu?
Has reached into Potiphar's house.
Mwanamke anamshawishi kwa sababu alikuwa handsome kama vijana kama sisi hivi,
The woman entices him because he was handsome like us, we youths.
akamtamani,
He lusted for her, and the woman told him, sleep with me.
akamwambia lala nami, lala nami.
Told him to sleep with her.
Ile scenario muda mwingine tukiwa tunaijadili huko,
Sometimes when we get to discuss there,
siku moja nilikuwa na vijana wenzangu wakasema Yusufu labda alikuwa sio mwanaume aliyekamilika,
when I was discussing with my fellow, they said that maybe Joseph was not a perfect man.
ndio maana alikataa, na wakasema hiyo ni fursa,
That's why he refused. And they said that was a chance.
na ndivyo tunavyofikiria muda mwingine.
And this is how we think.
Lakini Yusufu alisema
But Joseph said,
nitendeje ubaya huu nimkose Mungu?
if I do this evil, I will,
Na hakushtukizwa.
sorry. If I do this evil, I will harm God.
Yes. Na hakushtukizwa na yule mwanamke kwamba ghafla
He was not startled by the woman.
alikuwa akishawishiwa mara kwa mara,
He would several times be enticed.
lakini Yusufu alizidi kuwa mwaminifu.
But Joseph kept on being perfect, faithful.
Je, katika kizazi hiki hii nguvu tunaweza tukasimama nayo?
Can we keep on standing with this power in this generation?
Tunaweza tukasimama nayo mchana wa leo. Kwa kufanyaje? Kwa kutii neno la Bwana.
It is only through obeying the word of God.
Ilikuwa ni jaribu gumu sana,
It was a great temptation.
kwa sababu sasa tunavyoona Yusufu, Biblia inatoa historia vizuri.
The Bible is clear on the history of Joseph.
Kama asingekuwa mwanaume aliyekamilika,
If he would not be the perfect man,
asingemzaa Manase na Efraimu.
if he was not a perfect man.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tupungiane mkono kama tuko pamoja.
You can wave.
Kwa hiyo tunaona baada ya hapo changamoto jinsi zilivyoanza kuja
We see thereafter, we see the challenges, the way that they came.
kupitia kukataa hilo jambo,
Through rejecting that issue,
akatiwa gerezani.
he was jailed.
Na mwingine unaweza ukafikiria uko mwaminifu kabisa,
And you can think, you are faithful.
lakini ukawa unaingia ule uaminifu unakuingiza kwenye shida.
You are entered into trouble with such faithfulness you have.
Ndiyo maisha yetu ya hapa duniani jinsi yalivyo, kwa sababu hilo ni pambano kati yetu na shetani.
That is the controversy between us and the devil.
Vile vile tunaenda kwa hao vijana kina Daniel na wenzake, jinsi walivyoipindua Babeli, jinsi hili taifa pagani lilivyokuwa halimjui Mungu, lakini kupitia hao vijana wakamfahamu.
The way this nation that did not know God.
Mfalme Nebukadneza alimfahamu Mungu,
King Nebuchadnezzar knew God.
alimfahamu Mungu kupitia hao vijana.
He knew God through his youth.
Nani asiyejua sura ile ya Danieli sura ya 3,
Who doesn't know? Who doesn't know the third chapter in the book of Daniel, the temptation of worshiping the image?
jaribu la kuabudu sanamu? Vijana walikataa,
The youth refused.
lakini Mungu aliendelea kusimama kwao.
But God kept on being with them.
Tunaona habari ya Danieli
We see Daniel,
ambapo Roho Bwana alikuwa ndani yake,
the way that the Spirit of God entered him,
jinsi alivyokuwa na bidii katika masomo.
the way that he kept on studying.
Kama ni kwa sasa alikuwa Tanzania, ni Tanzania wani,
If it would be in these ages, it would become
kwa sababu alikuwa na viwango vya juu katika hilo taifa la Babeli.
the first best student.
Alikuwa amesoma
He had studied.
akapata kazi Ikulu mpaka alikuwa waziri mkuu wa nchi.
He got the job.
Sio kazi ndogo
It is not a simple task
kwa taifa la Babeli,
in Babylon nation,
kwa sababu walikuwa na teknolojia ya hali ya juu.
because there was a great technology.
Mfano, walikuwa na bustani inayoelea angani,
He had the garden that was
hanging garden.
a hanging It was the superior nation.
Lakini tunaona walimfuata jinsi ulivyoimarika,
We see how faithful he was.
mpaka wale mawaziri wengine wakamwonea wivu
That the officials invited and they plotted to kill him.
na wakamfanyia njama ya kumuua. Na njama zilifanyika,
And the plots were made.
lakini Mungu aliendelea kumpigania.
But God kept on fighting for him.
Hawa watu wote hao ninaowataja walikuwa sio vijana, walikuwa sio wazee,
All of these that I have mentioned, they were not old.
walikuwa vijana kama sisi,
They were youths like us.
lakini waliweza kufanya hayo mambo sio kwa nguvu zao wenyewe kama tunavyofikiria, ni kwa nguvu za Mungu.
But they did these things not by their own power, as we think of. It is the power of God.
Na hata sasa sisi tuna hiyo nafasi.
We also have that chance.
Mambo hayo yanawezekana kabisa,
These things are possible.
lakini neno limeshatuambia jinsi gani kijana aisafishe njia yake
But the word has told us the way that the youth should purify his way.
ni kwa kusoma neno la Mungu
It is by reading the word of God
na kulitii.
and obeying it.
Na ukifuatilia watu wote hao mafanikio yao
If you follow up all these things, these people,
ilikuwa ni kusoma neno la Mungu na kulifanyia kazi
it was through reading the word of God and obeying it,
na maombi.
and through prayer, I think it was also.
Tunamwona Danieli
We see that Daniel,
katika ile Danieli sura ile ya 6 tutasoma,
in chapter 6 from the book of Daniel, when it was declared
ilipotangazwa kwamba hao inatakiwa mtu yeyote asimwabudu Mungu yeyote isipokuwa mfalme
that it was declared that
kwa siku 30, Danieli akawa anaingia nyumbani kwake asubuhi, mchana na jioni.
the king only had not to worship God. Daniel used to pray in the morning, in the afternoon, and the evening.
Maombi yanahitajika,
Prayers are needed.
kutafuta uso wa Bwana kunahitajika,
Looking for the face of God is needed.
kusoma neno la Mungu kunahitajika.
Reading the Word of God is needed.
Tukiwa na hivyo vitu,
If we have these things,
tutaweza kuitumia nguvu yetu hii kubwa ambayo Mungu ameweka ndani yetu,
we will use this power that God has set in us.
na kupitia hali hiyo tutamshinda mwovu
And through this situation, we will be able to defeat the devil.
na tutafanikiwa vizuri
And we will make it. We will prosper in this.
katika maisha ya kimwili,
We will prosper in physical life,
na maanisha kiuchumi na kijamii,
economic life and social life, and the spiritual life for eternity.
na maisha ya kiroho milele. Hilo ndilo tumaini
This is the hope.
mchana wa leo.
This is the hope in the afternoon.
Lakini natamani tufikirie jambo moja,
It is my desire for us to reach one thing.
na huo ndio uhalisia,
And this is the reality.
na sisi wenyewe tunaona
And we exactly see
maisha ya mwanadamu ni mafupi sana
the life of man is short
na amejaa taabu
and it is full of trouble,
kama Daudi anavyoeleza.
as David tells.
Lakini tuna mambo ya kufanya
But we have things to do, as I have explained previously.
kama nilivyokwisha eleza. Lakini tukiangalia kwa upande mwingine,
But on the other hand,
tunaona kana kwamba maisha hayana maana.
we see the life meaningless.
Kuna watu wasomi wa baadhi walifikiria hivyo.
We have the most educated people,
Mnaosoma masomo ya fasihi
the people who study philosophy.
mtakuwa mnanielewa.
No, I'm sorry. The people who study literature, you may understand.
Kuna mwandishi mmoja Mtanzania, profesa anaitwa Kezilahabi,
There is a professor, Kezilahabi.
yeye anasema maisha hayana maana
He said that life is meaningless
kwa sababu binadamu anazaliwa,
because man is born,
maisha yakiwa magumu,
the life at the university,
anakuwa anapambana, anapitia shida,
he was struggling.
akipambana nako, akifanikiwa
When he struggled and succeeded, he died.
anakufa. Hivyo anasema maisha hayana maana.
He said that the life is meaningless.
Lakini kwetu sisi mchana wa leo maisha yana maana.
But to us in the afternoon, the life is meaning.
Haleluya! Maisha yana maana.
Has meaning. The life has meaning.
Mshike mkono jirani yako, mwambie maisha haya yana maana.
Tell your friend the life has meaning.
Lakini swala la kifo nalo lipo.
But the matter of dying is there.
Muda wote unasikia fulani bwana ndio hivyo, imeishia, ameishia hapo.
You Can hear that your friend has died.
Tunaumia kwa muda huo, tunaumia, tunalia, tunalia, lakini baada ya hapo tunazoea,
We cry for a time, but thereafter we accustom ourselves.
maisha yanaendelea,
The life proceeds.
na kifo hakibagui,
And the death, it does not select.
na ndivyo maisha yalivyo.
And this is how life is.
Lakini tunatumaini,
But we have hope.
hatutaki kuwazia juu ya hiyo.
We have no need to think of that.
Kikubwa sisi ni kujiandaa kiroho na kupambana kufanya kazi kwa bidii
Great enough thing it is for us to prepare ourselves spiritually
ili tuwe na mafanikio mbele za Mungu.
so that we may have success.
Hata kama ikitokea hiyo hali,
And even if that condition comes,
neno halijanyamaza kimya kimya, limetupatia matumaini.
the word has not kept quiet.
Parapanda italia
The trumpet shall sound, and we shall be raised to go to heaven.
na tutafufuliwa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Hayo ndiyo matumaini na huo ndio ulimwengu tulionao.
This is hope. And this is the world that we are living.
Hamna namna, njia pekee ya msaada wetu ni hiyo.
There is no way out. The only way and our help is that one.
Tuko katika nchi zinazoendelea,
We are living in the developing country.
wimbi la umasikini ni kubwa sana,
The wave of poverty is great.
lakini kazi ya Mungu yenyewe inatakiwa isonge mbele.
But the word of God has to keep advancing.
Makanisa inatakiwa yajengwe,
The churches have to be built.
utume inatakiwa ufikishwe kote ulimwenguni.
Pardon.
Utume inatakiwa ufikishwe kote ulimwenguni.
Apostleship has to be spread to all the world.
Hayo yote yanahitaji fedha,
All this require money.
lakini sisi nchi zetu tuko ni developing country.
But our country is a developing country.
Tunajua hali halisi ya maisha huko kijijini tulikotoka,
We know the exact situation of life that we are coming from.
hata hapa mjini
Even here in town, the life is difficult.
maisha ni magumu, inahitajika nguvu ya ziada kupambana nayo
We have to struggle. We have to struggle for the things to be straight.
ili mambo yaweze kwenda vizuri. Hatuwezi tukasambaza ukuu wa neno la Mungu vizuri
We can't spread the word of God well
tukiwa tunalialia.
if we are poor.
Kwa ndugu zangu, mchana wa leo nawatia moyo vijana wenzangu, inatakiwa tupambane.
This afternoon, we have to struggle.
Nguvu hii iliyowekwa ndani yetu
This power that has been put in us,
kwa huu umri
in this age, we have to work on it.
inatakiwa tuifanyie kazi. Sasa hivi wengi hapa tuko kwenye 20s
Many of us are aging 20,
na 30 baadhi
30, and 30 for some people.
na 40 labda kama ni mmoja au wawili,
Some are 40.
lakini bado tuna wakati wa kufanya.
But we have time to do.
Hesabu miaka yako,
Just count the years that you have.
just imagine labda na miaka 25
Try to imagine that you are aged 5, 25.
mpaka sasa niko hatua gani? Nina nini mkononi?
What do you have in hand until now?
Ni associate, nimemaliza chuo sasa,
You are an associate, you have finished your studies.
maisha yanatakiwa yaendelee.
The life has to proceed.
Toka ukiwa mdogo umeanza kusoma
Ever since the beginning of your life,
miaka 7, miaka 4 inakuwa 11, jumlisha miaka 2
7 years plus the 2 years, you get 13.
13, jumlisha mitatu mingine
Add the others, you get 16.
miaka 16. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
It is a thing to thank God.
Kama tunavyojua changamoto ya ajira ni kubwa,
The challenge of the way is great,
lakini natakiwa tufikirie
but we have to think
ili maisha yaweze kwenda vizuri na kazi ya Mungu iende vizuri.
for the life to go well and the work of God.
Hayo ndiyo mambo ya kufanya.
These are the things to do.
Hao naongea na associate
I am talking to the associates.
kina Emmanuel Idi, punga mkono mtu wa Mungu,
You can wave, man of God.
nabarikiwa sana na wengine wote.
I am so blessed. And others.
Kwa hiyo tutafakari
Let us contemplate
ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi,
for the things to be well.
kujikwamua na wimbi hili la umaskini.
Meeting the need against this poverty wave.
Kwa hiyo natakiwa hesabu, ukifikia umri fulani
You just count.
wa miaka labda tuseme 50, hauna kiwanja bado
When you get to reach to 50 years, you have no, To blame your children.
Lakini nguvu hii ambayo Bwana ameiweka ndani yetu sasa
But the very power that God has put in us, we have to work on it well.
inatakiwa tuifanyie kazi vizuri, tuwekeze.
Let us invest.
Kama Yesu hatakuja miaka 1000,
If Jesus won't come in the next 10,000, in the next 1,000 years,
lakini tukiwa tunajiandaa kiroho na tukiwa macho
but while getting ourselves preparing spiritually and being alert as Jesus is coming tomorrow.
kama Yesu anakuja, kama vile Yesu anakuja kesho. Maana alisema fanyeni biashara mpaka nitakaporudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hilo ndilo tumaini mchana wa leo.
This is our hope this afternoon.
Kwa hiyo ndugu zangu, natakiwa tutafakari sana,
My brethren, you have to think of this.
kwa sababu huu umri tulionao unapomalizia,
This age that we have.
changamoto ni nyingi sana,
This age is full of challenges.
na changamoto hii nimekuwa nikisema mara kwa mara sana.
I have been several times speaking this challenge.
Changamoto kubwa, najua tuna changamoto nyingi
It is a great challenge.
ambazo shetani ameleta kwetu
I know there are so many challenges.
na anajitahidi kurudisha nyuma, lakini miongoni mwa changamoto hiyo
Among these challenges,
kubwa zaidi kwangu mimi lakini
the greatest one to me is about relationship, mahusiano,
ni mahusiano, relationship, ambapo ndio msingi wa familia,
which is the basic of life, of the family.
ambapo Mungu mwenyewe aliuanzisha mwanzo.
God himself initiated this.
Kwa hiyo shetani katika ulimwengu huu ameshambulia sana huu muhimili,
The devil attacks against this.
si kwa wanandoa,
It is not for the couple,
si kwa vijana ambao tunatarajia kuingia kwenye ndoa,
not only, but also to us who are anticipating to enter.
kwa sababu shetani anajua akipiga hapo
The devil knows that he attacks there.
amepiga sehemu kubwa, kwa sababu kama tunavyojua shetani akipiga familia, labda baba na mama, changamoto ni nyingi, mara wanaachana, watoto wanabaki kutangatanga, tunapata watoto wa mtaani,
When he attacks there, he has attacked. We know that when the devil attacks the father and the mother, they become parted, the children are left. They become street children.
changamoto zinazidi kuongezeka
The challenges keep on increasing.
kwetu sisi vijana.
To us, the youth, this has become the challenge, the relationship.
Hii nayo imekuwa challenge mahusiano. Leo uko na huyu binti,
Today you are with this girl, tomorrow you are with that one.
leo uko na mwingine, na unajitahidi kweli, muda mwingine unamsomesha.
And you strive to make her study.
My dear brother, mchumba hasomeshwi,
You take him to studies.
utakuja kulia, kilio kikubwa.
You take her to studies. You will come to cry.
Kwa hiyo tumekuwa maisha yetu tunapambana, sio kwamba sio wapambanaji, tunapambana sana
It has been our habit to fight,
na tunapata,
and we get.
lakini sasa tunazitapanya mali.
But we are misusing the properties, possessions, I mean.
Wimbi kubwa la vijana limekuwa starehe
You are just enjoying,
katika maisha ya ulimwengu, kuponda mali. Siku moja nikiwa nyumbani,
wasting possessions and properties.
niwape kisa kidogo. Nilikuwa nyumbani siku moja, wakati wa palizi.
Let me give you a story. In the time of farming,
Nikisema palizi mnanielewa?
do you know farming?
Punga mkono kama unaelewa. Yaani sasa mazao mmepanda, mmepanda, alafu yameota, yamefika labda hatua hii, palizi. Siku moja mzee mmoja akaja nyumbani,
One day, a certain old man came.
mzee wa kutembelea na fimbo hivi,
The old man with a stick or crutch,
anatafuta kibarua,
looking for a job.
anaangalia kazi ya kufanya.
He was looking for a job to do.
Anasema nipatieni hata mkwa mmoja, ambapo mkwa mmoja ni hatua 15 mapana,
I said that give him a portion,
marefu ni hatua kama 140. Mzee apalilie, na mkwa mmoja ni shilingi 10,000.
the old man, to farm. And the wage was 10,000 shillings.
Binafsi iliniumiza sana
It was so hurtful.
na nilitafakari na mchana wa leo natamani na wewe ulitafakari hili.
And I thought, and this afternoon,
Nikajiuliza kwamba huyu mzee alipokuwa kijana
when he was youth, I asked myself, when this old man was youth,
alikuwa afanyi kazi? Alikuwa afanyi kazi?
was it not his habit to work?
Jibu lililonijia
The answer that came to me, To my head,
Kichwani mwangu alikuwa anafanya kazi.
it was his habit to work.
Je, alikuwa hapati?
Would he not get?
Hauwezi ukafanya kazi miaka yote hiyo usipate hata kidogo.
You can't work all the way down and you don't get.
So najua kuna changamoto mbalimbali nyingine, lakini sio kwa watu wote.
There are so many challenges. There are challenges.
Mimi nilikuwa nafikiria kwa ujumla, lakini
I was generally thinking,
kama alikuwa anapata, alikuwa anapeleka wapi?
if he would, it was his habit to get. Where
Kwa ni changamoto. Sasa huo umri, just imagine miaka 70
70 years old,
unatafuta kazi ya kupalilia ushindwe.
looking for a job to farm.
Vijana wenzangu, natakiwa tutambue hilo.
My fellow youth, I need you to understand this.
Sasa hivi tunaweza tukakimbia, tukarukaruka, tukacheza mpira,
We are just dawdling, we are just playing volleyball.
kuna mazoezi mengine.
There are so many exercises.
Hata ikitokea ajali kidogo hapo, una uwezo wa kuchimba mikwara watu wakaelewa,
If a commotion occurs, you can mess up the people because you are strong.
kwa sababu una nguvu. Lakini kuna muda itafika hizo nguvu zitamalizika.
There is a moment that the strength will be wasted.
Sasa muda huu ambao una nguvu
The moment that you are strong,
unazitumia kufanya nini? Jiulize. Na tunapokuwa tunaingia kwenye mahusiano,
when we are entering into relationship,
asilimia kubwa nyingi hasa tunaongozwa na homoni.
we are led by hormone.
Ila kama ukiwa unaongozwa au unaongozwa na homoni, ni mara ni ngumu kutambua,
If you are led by the hormones, it is very difficult to understand.
ngumu sana.
It is very difficult.
Na unaweza ukawa unajitahidi sana, unajitahidi ili kumridhisha huyo uliye naye kwenye mahusiano hata kabla ya ndoa.
You make an effort to get yourself involved in the relationship.
Unampa vitu vyako vingine vya thamani, unawekeza nguvu kubwa,
You give her your precious things,
lakini bado inafikia hatua,
but it reaches a moment,
kwa sababu homoni zinakuongoza au zinaniongoza, nashindwa kufanya wajibu sahihi.
because you are guided by the hormones, fail to do the basic responsibility.
Ndugu zangu, mahusiano kwanza sio mabaya.
I am not talking in that way to hurt you.
Najua hapa soon as possible tutaoa, hata na mimi na mpango wa kuoa
I know we will soon get married here, if God wishes.
kama Mungu akijalia. Wangapi wana mpango kama mimi? Tupungiane mikono.
How many are planning to get married?
Bwana awabariki sana.
May God bless you.
Lakini kuna utaratibu
But there is a regulation.
Biblia imeelezea kila kitu.
The Bible is clear on everything.
Ndio maana Zaburi anasema
That is why from the book of Psalms,
jinsi gani kijana aisafishe njia yake
we are told of how the youth
ni kwa kutii neno la Mungu.
has to make his way pure.
Nawahakikishia ndugu zangu,
I assure you, my friends,
kama hii nguvu tukiitambua na tukaifanyia kazi vizuri,
if we get to know this power and work on it,
tutafanikiwa zaidi kiroho,
we will prosper spiritually while glorifying God,
tukiwa tunamtukuza Mungu na maisha ya hapa duniani yakiwa yanaendelea vizuri,
and the worldly life will proceed as well.
na tutaona raha sana kukaa ndani ya Kristo.
And we shall enjoy staying in Christ.
Na kanisa moja nilikuta limesambaratika huko kanda ya Ziwa, sitalisema.
I found one church messed up
Kipindi cha corona nilipoenda, washiriki walikuwa wengi, ile likizo kama mnakumbuka.
during the period of corona disease.
Lakini niliporudi kwa rafiki yangu hapo kama wiki mbili, nikakuta washirika wamepungua.
When I came back to my friend, I found the number of the members in the church had decreased.
Nikauliza viongozi, walikuwa marafiki zangu sana, kwamba shida ni nini?
I asked the leaders, what was the problem?
Michango imezidi, watu wameamua kufanyaje? Kupumzika
The people had decided to rest because of the contributions,
kwa sababu ya hili wimbi la umaskini.
because of poverty.
Sasa hivi ndugu zangu tunasoma,
We are just studying.
wengine tumemaliza degree, ndugu zangu associate.
Others are going to complete their bachelor of science, bachelor degree.
Jamii inatutazama
The community is glancing at us.
inatuangalia tukiwa na mafanikio makubwa sana na tukiwa watu wa maana sana,
It is looking at us with great success.
na tunategemewa kufanya Uhalisia.
And this is the reality.
Lakini sasa tujitambue,
But we have to know ourselves what to do.
nini nifanye? Ajira ije ya profession uliyosomea au isije,
To decide whether you are going to be employed or not.
pambana kwa kadri unavyoweza.
Fight, fight, fight the way that you are able.
Fanya kazi unayoona hii inanifaa.
Do the right job.
Iwe ni kilimo, biashara, ufugaji
Whether it is cultivation, business, animal rearing,
na mambo mengine ambayo ni halali.
and other things.
Bwana atakubariki sana.
God will bless you.
Unajua hii ndio amri ya Sabato.
This is a commandment of the Sabbath.
Tusikomalie tu ikumbuke siku ya Sabato siku moja, lakini tumeambiwa tufanye kazi siku ngapi?
One day. But we are told to work for 6 days.
Hivyo kama hatufanyi kazi siku sita,
We have to work for 6 days.
ni wavunjaji wa Sabato pia.
If we don't do that, we are just breaking the Sabbath.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Naamini mchana wa leo
It is my belief this afternoon we have got something
tumepata kitu ambacho kitatusaidia katika maisha yetu.
that will help us in our lives.
Ndugu zangu associate,
My fellow associates, we are in the end ages.
tuko mwishoni mwishoni katika juma hili lote tutakuwa pamoja, naamini tuendelee kushirikiana vyema,
In this whole week, we have to cooperate together.
lakini tutakapoenda huko mkatuwakilishe vyema,
When you leave, go and represent us there.
na jina la Bwana litatukuzwa.
And the God's name will be glorified.
Huyu ni msomi kweli ambaye anajielewa,
This is the educated one who understands it.
kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yako na unafanya mambo kwa weledi.
Because the Spirit of God exists in you.
Waliosema mchana wa leo,
This afternoon,
Bwana, nimesikia neno lako,
those who say that, God, I have heard your word,
kwa nguvu zangu siwezi,
I can't decide with my strength.
nisaidie.
Help me.
Tusimame kama ishara.
Let us stand.
Tunapokuwa tunaimba wimbo namba 168,
While singing this song,
choristers wakiwa wanatuongoza,
while the choristers leading us,
tutafakari sana.
let us contemplate.
Majina yanapokuwa yanaitwa,
When the rose is called up yonder,
omba sana na jina lako liwepo.
pray that your name be there.
Tutende kazi kwa Yesu. Ile beti la mwisho nimeelezea vizuri.
Let us work for Jesus
Mchana kutwa kwa bidii
all the day long on foot, diligently,
tukatangaze neno la Bwana,
proclaiming the word of God.
ili jina linapokuwa linaitwa
When your name is called,
na mimi niwepo.
I'll be there.
Basi choristers, karibuni.
You're welcome, choristers.
Tarumbeta ya Bwana itata, tuimbe.
Tunapokuja Ombi, turudie chorus. Majina.
Tuombe. Baba yetu mwema, tunakushukuru kwa neno lako mchana wa leo. Tunakupa asante, maana umeruhusu tupokee maonyo kutoka kwako. Tumegundua mchana wa leo ya kwamba kwa kulisoma neno lako na kulitii, njia zetu zitaweza kuwa safi. Sote tuliosikia, tunaomba Roho wako mwema akatuwezeshe kuwa watendaji wa neno na wala sio wasikiaji wa neno. Shukuru sana kwa sababu umemtumia mtumishi wako kama chombo chako. Endelea kumpatia nguvu, siku nyingine tena akapate kusimama kutuletea neno lako la uzima. Bwana, mchana wa leo tumegundua umuhimu wa nguvu uliotupatia, tuwezeshe kuitumia kwa muda mwafaka. Katuwezeshe kuishi kwa kukomboa wakati, maana nyakati tulizo nazo ni nyakati za uovu. Tunajua Bwana umesikia, tatupatia nguvu hiyo kila mmoja wetu. Sote tutafanikiwa katika dunia hii, lakini pia katika ufalme wa Mungu. Ndivyo tunavyoomba tukiamini mchana wa leo, kwa jina la Yesu, amen.
Bwana ni mwema wakati wote. Mbarikiwe kwa uvumilivu wenu na usikivu juu ya neno la Mungu, hasa hasa kama vijana. Kuna matangazo mawili niliyasahau. La kwanza ni kukaribisha wageni. Nimesikia kuna wageni wamekuja kutoka matawi na vyuo vingine. Simameni mwapungie watu wa Mungu mikono. Mbarikiwe sana, naona wanapunga. Kitu kingine ni tumebarikiwa sana katika huduma ya leo. Mungu ambariki mnenaji na mtafsiri wake. Lakini nilikuwa nimemwacha mnenaji na mtafsiri waweze kujitambulisha, lakini kwa kutokana na unyeti wa somo lake na userious inaonekana kasahau. Kwa faida ya wageni, mnenaji wetu anaitwa Yusufu Reuben, ni chair wa TUCASA na mkalimani wake anaitwa Bwana Masese. Simameni mwapungie watumishi wa Mungu mikono. Mbarikiwe sana. Kwa wakati huu napenda kusema ndio mwisho wa vipindi kwa asubuhi ya leo. Nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya chakula. Nimeambiwa chakula tutakula hapa. Karibu kwa maelezo zaidi.
Mshike mkono jirani yako, muulize hapo vipi, amesemaje? Kwa hiyo jamani, tuendelee. Napenda katika siku ya leo ya Sabato, ningependa kutoa utaratibu wa chakula katika siku ya leo. Chakula chetu kiko pale, wagawaji wameshajiandaa tayari. Tutaanza na wageni wetu wa siku ya leo, wanatangulia pale.
Wetu wa TUCASA Duce. Labda cha kukazia hapo kidogo kwamba utakapomaliza kutumia kile chombo, basi utaratibu hebu zidi maneno rudisha pale, tusiwe na ule usambaaji wa nini wa vyombo. Mungu awabariki sana. Labda basi tuombe kwa ajili ya chakula. Tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi kutupa chakula chetu cha siku. Baba, katika siku ya leo ni chakula. Mungu nakusihi chakula hiki kitakase.
Ubarikiwe sana. Kwa tukiwa tukiondoka, naomba kwaya ya TUCASA Duce ikaribie kwa ajili ya nyimbo. Baada ya hapo, mashemasi watachukua jukumu la kuwaelekeza.